Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana, familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Ricardo Momo bwana kuwa amezungumza siku ya jana kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Yeye kama kaka mkubwa, mzee wa busara, nini ambacho anazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuonekana na kuwa mzito kumuoa Zuchu, licha ya Zuchu kila siku kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba anataka Diamond Platnumz amuoe. Na Ricardo Momo kitu ambacho alikizungumza ni hiki hapa.
Kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye, lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu.
Ndio.
Huwa naheshimu. Labda itatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana na mwangalia huyu mtu yupo kundi gani? Kundi la kumhitaji mwenzie. Basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, linalopumua ni tumbo.
Ndio.
Makalio hutumika kama speaker.
Kama speaker.
Nzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji.
So kama hujasikia kitu ambacho Ricardo Momo kazungumza kwa urefu zaidi, unaweza ukashuka hapo chini utakutana na kuna video ambayo nimeanza nayo, kaisikilize. Nimekuwekea chote alicho kizungumza siku ya jana kwenye kipindi cha Mashamsham. Lakini kikubwa ambacho jamaa anasema ni kwamba Diamond Platnumz bado hatua ya kuoa hajafikia. Atakapofikia hatua ya kuoa ataoa. Cha msingi kwa sasa asilazimishwe, kwa sababu ni mtu mzima. Ndio maana ameanza kwa kusema kwamba unapokuwa kwenye mikono ya wazazi unapangiwa na wazazi vitu vya kufanya, lakini unapokuwa mtu mzima na kujitambua unafanya mwenyewe vitu ambavyo unaona kwako ni sahihi. Huyu akaja akasema kwamba hata asipoolewa na Diamond Platnumz ataolewa tu, dada Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond alishasema hata kuja kuoa msanii mwenzake, au mmesahau jamani? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hizi discussions ni za hovyo sana dadangu. Ungekuwa umekaa kimya kwenye issue zako za personal, kuepusha hii mijadala isiyokuwa na msingi. Anasema kwamba huyo kaka hana mpango kabisa na bado ana mambo mengi sana ya kufanya na ndoto zake za kutimiza. Halafu wewe ndo mwenye shida naye. Anasema kwamba lakini yeye tayari yuko na watoto. Ukipata nafasi ya kuondoka kwenye maisha yake ondoka. Anasema kwamba usipoteze muda wako. Huyu akaja akasema kwamba bosi hashauriwi, ndo kitu kwa kifupi ambacho Ricardo Momo anamaanisha. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kabisa. Huyu akasema kwamba washasahau hilo. Huyu akasema pia kwamba muoe halafu baadaye Zuchu adai talaka wagawane mali we. Huyu akaja akasema hilo nalo neno, kwa sababu kwamba na ndio maana Mondi hataki. Akasema kwamba natamani sana aone hii halafu mali hajatafuta naye. Katafuta na Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu Zuchu Zuchu, anasema wacha nicheke mie, yule anachezewa tu, akimaliza akwende tu. Anasema zile nyimbo zake zote anajiimbia mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba mpaka hapo ndoa ni hadithi aisee. Huyu akasema pia kwamba maelezo mengi ndugu. Huyu akaja akasema kwamba ndoa si mchezo mzee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba akikusikiliza nitakununulia soda. Anasema mimi katika watu sikupenda our address ni huyu Juma Lokole. Lakini Zuchu ni nani? Hapa sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba yani IC Zuchu angechagua kuzungumzia kazi zake tu kwenye media. Anasema huyo kaka anaye kwamba huyo kaka akae naye private. Anasema kwamba make mwenzie headlines zake ni kuhusu kazi zake tu. Hata akiposti Zuchu anaongelea kazi. Anasema nadhani aache kumtajataja kwenye nyimbo mara kwa steji, mara kumposti, wakati yeye hataki hivyo. Anamuweka private. Anasema atulie, asubiri riziki yake na au apate mahusiano mengine ambayo yatampa heshima yake kama mwanamke au mke. Anasema kwamba huyu afanye miziki tu. Anasema ni mdada mzuri, ana hekima sana, lakini hana washauri wazuri. Anasema Shamira Mshangama, mshauri rafiki yako jamani. Anasema kwamba akija Instagram kwa ajili ya kazi zake tu. Anasema kwamba hivyo vingine vya huyo msanii anasema kwamba vinamshushia value yake huko. Alafu wewe naye Diamond Platnumz mfundishe mwenzako kukaa kimya. Akaja akasema kweli kabisa. Anasema kwa uelewa wangu Zuchu ni aibu sana, kwamba ni aibu sana waza kwamba ni aibu sana kwanza inaonesha unaforce ndoa. Kiukweli ni aibu mno, ndoa inatoka kwa Mungu tu. Anasema kwamba na mganga wa kienyeji na mashaha ni kwamba kwa mganga wa kienyeji na mashaha ni kuliwa pesa tu na kujipotezea muda. Yakasapia kwamba we naye amefosi wapi? Ulisikia interview ya Zuchu vizuri? Kwamba ulisikiliza interview ya Zuchu vizuri, na kila siku Zuchu husema ndoa ni riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba ila kukaa na mwenzako miaka 4 lazima utamkumbusha. Hayo ni maongezi tu yao private ambayo hawa kina Juma Lokole ndo wanatoa nje kumchafua, alafu yeye anabidi kujibu. Anasema Kimkyando, wewe you should limit maswali. Anasema kwamba vinginevyo kwamba maswali mengine kwa msanii wako. Anasema just the way Salam does it to Simba. Anasema kwamba you expose her too much. Anasema kwamba questions na inabidi ajibu. Huyu akaja akasema kwamba nakuelewa sana, ila ungemwadvise huyo Diamond Platnumz kwanza. Anasema kwamba aache kumfanya binti wa watu akaibika katika situations mbalimbali. Anasema kwamba atakuwa kwamba yeye ndo anakuwa dragged kwa makosa sio yake, na anakuja huko kuclear makosa si zake.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.